Sitaki shida, nataka Watanzania waishi vizuri. Nisaidieni huko.
Mama mwenye roho ya upendo, mama mwenye nia na uwezo, mama yetu huyu yuko juu. Hey. Mama yetu mwenye msimamo, mfumo dume weka kando, kila Mtanzania yuko huru. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Oh, hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Mama anaweza.
Kutoka mwaka 2022, hata kama ingekuwa Disemba, lakini ilikuwa mwezi wa 5, leo mwezi wa 9 zahanati haijakamilika. Mko serious kweli nyie kuwahudumia Watanzania? Hivyo mnamsikia Mheshimiwa Rais nyie kweli anavyoagiza? Na mnajua wajibu wenu ni kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais?
50-50 na mama leo tuko na waziri mkuu, na kwa kweli waziri mkuu alikuwa ni mkali kweli. Kwenye hii video naona mkali haswa, na sijui kwa nini Watanzania tunapenda sana kusimamiwa na viboko. Kwa nini hatuendi bila, yani kwa uongozi, uwajibikaji? Kwa nini hatupendi kujiongoza wenyewe, kuwajibika wenyewe mpaka usimamiwe?
Kidogo pia nitalaumu utumwa.
Utumwa eh?
Yes.
Haya mambo yanatoka mbali, sio?
Yanatoka mbali.
Aha.
Nitalaumu utumwa, nitalaumu nasema ukoloni ule
Mhm.
uliotufanya tukawa tunategemea maelekezo muda wote.
Mhm.
Hakuna uwajibikaji, hakuna ile hamu ya mtu binafsi kuwajibika, yani drive yake yeye mwenyewe kwamba anataka kitu fulani.
Mm. Haipo.
Kwa hiyo matokeo yake ndio haya tunayoona sasa hivi. Watu wengi wanahitaji mpaka fimbo, punishment, wanahitaji vitisho, wanahitaji yani mpaka vile waone labda anakata roho ndo anaanza kufanya kitu.
Mhm. Why?
Ndio hiyo mnasema iko kwenye, tumechukua huko utumwani, tumeenda nayo.
Ni tatizo, ni janga.
Kwa hiyo ni janga la generation nini? Ni janga la vizazi na vizazi. Kwa hiyo kiukweli
Mm. Sasa kwa kiongozi
sijui nisemeje, kwa sababu kwa upande naona hii ni changamoto kubwa sana ambayo tunayo. Nafikiri Katika, unajua Mwalimu Nyerere alisema maadui watatu ni nini?
Ujinga
Ujinga, magonjwa na nini sijui. Mimi nafikiri hii inaingia hapo.
na umaskini. Yeah, actually hiyo si ndio inaleta umaskini, kwa sababu kama hutaki kujiongoza, hutaki kuwajibika, unatupeleka kwenye umaskini.
Umeona? Inaingia hapo. Umeona? Uwajibikaji inaingia kwa, yani mimi nimeirate hiyo kwenye huo ukubwa, kwa sababu changamoto kubwa tunapata viongozi wachache wazuri wanawajibika, lakini wanaangushwa na wasaidizi wao, wanaangushwa na wenzao ambao wao bado wako kwenye huu ugonjwa. Tuseme bado wao wana virus, wana huu urithi wa vizazi na vizazi.
Yeah. Na mi naomba tu useme tumepata rais mzuri sana Samia, Dr.
Umeona?
Samia Suluhu Hassan, lakini watakaomwangusha ni hawa viongozi ambao wanataka kushikiwa fimbo, na yeye sio staili yake ya uongozi.
Yes. Of course, yeah.
Huyu ni yeah.
Sio nafikiri alisema, amezungumza mara nyingi sana, hata mara ya mwisho wakati anaongea na mkutano ule wakuu wa mikoa, mara nyingi aliongea akasema mimi nakupa nafasi, lakini nataka na wewe pia uwe mbunifu, wewe pia uchangie, wewe mwenyewe binafsi pia uwe part ya solution, part ya hii tuseme part ya haya maono.
Mingi toka mwanzo Rais Samia alipoingia.
Sio yani wewe unakaa mpaka mimi nije maelekezo, nije maelekezo, nije maelekezo.
Unasubiria maelekezo.
Anataka watu ambao pia nao wana ndoto, nao pia wanataka binafsi.
Aliongea na wakuu wa mikoa, nakumbuka hiyo ndio aliongea hiyo, lakini yeah,
Ndio hiyo anasema kwa mikoa aliwaambia, yeah. Akasema kuna vitu vingine wewe mwenyewe jitathmini kwamba na mimi naweza nikafanya ukajiongeza. Yani watu ambao wanaweza kujiongeza na kujiongoza. Tatizo tuliokuwa nalo, hatuna viongozi wanaweza kujiongoza na kujiongeza. That's a problem.
ndio hawa wanaotaka kusimamiwa.
Viongozi ambao wanataka kusimamiwa muda wote, viongozi wanataka kila siku vitisho mpaka hivi akaa akifanya kitu kidogo kanyamaza, anasubiri tena. It's a problem ambalo sasa tunapopata viongozi wazuri kama hivi wanakuja kuangushwa. Kwa hiyo utakuta nguvu inatumika sana juu, ikija kufika huku chini hamna kitu, kwa sababu hakuna ile uwajibikaji, ile binafsi, ile hali binafsi ya sisi kutaka kuwajibika.
Haipo, haipo.
Yaani watu wafanya kazi mpaka wasikie fulani anakuja, akifanyia kazi mpaka fulani anakuja, mkuu fulani anakuja, sijui nani anakuja, nani anakuja. It's the same.
Sasa wewe niambie kama iko kwenye level ya juu kabisa ya watu ambao tunawategemea kama taifa, ambao wanasimamia rasilimali za nchi hii kwa ajili ya maendeleo ya watu.
Imagine huku chini kutakuwa kuna nini sasa?
Huku chini kuna hali gani? Kama hawa ndio walioko katika ofisi zetu za umma, ofisi za serikali ambao tunawategemea ili tupate maji, ili tupate umeme. No wonder tuna matatizo ya umeme.
We have a problem.
Ndio haya.
Na ndio maana nafikiri
Tupate ili tuweze kuwa na barabara nzuri, ili tuweze kuwa na zahanati nzuri. Umeona hapo waziri mkuu anachogomba, kuna majengo yako toka mwaka jana hayajaanza kufanya kazi, na sio kwa sababu hakuna fedha.
Yeah.
Rais Samia anapambana na fedha zinakuja ni nyingi toka ameingia miaka miwili tu, na kila siku tunatangaziwa mabilioni mabilioni.
Yes. Zinatangazwa kila siku, tumeboresha, tumeboresha, Mabilioni yameenda wapi?
Yameenda wapi? Kumbe fedha zimekaa, watendaji wamelala.
Wanataka mpaka kwenye kila kitu tuanzishe tume, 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 tume. Kwenye kila kitu tuanzishe ufuatiliaji, ufuatiliaji, ufuatiliaji. Sasa tunapoteza hela, tunapoteza nguvu kazi nyingi kufuatilia uwajibikaji wa watu. What's the point?
Na hapo ukijaribu kufuatilia sana, watu wanaangalia mianya ya kupiga hizo hela.
Umeona?
I'm telling you, watu wa namna hii wenye hizi sifa za kutokuwajibika kusimamia majukumu yao vizuri kwa weledi, wana ajenda yao. Na ndio maana kama unakumbuka kuna baadhi ya viongozi ambao rais aliwasimamia, alisema walikuwa wamefungua mianya yao, yani walitengeneza njia zao za kuchukua fedha za serikali.
Njia zao za panya. Na mimi
Hawa ndio
nafikiri njia pekee tumeshazungumza nafikiri mara nyingi kwa Tanzania ambapo tunaweza kusogea ni kwa Mheshimiwa Rais kuwawajibisha watu na kuwa mkali. Of course tunatakiwa kwa jinsi tulivyoongea hapa na ninavyofahamu mimi, kwa sababu ya hii urithi huu wa kusubiri maelekezo, wa kutokuwa na njaa ya kutaka kuwajibika mwenyewe, kuwa na ari, inabidi tuanze hizi discipline. Mimi nitaimba hivi miaka yote nafikiri mpaka nafariki. Tuanze hizi discipline tangu nyumbani, twende mashuleni, twende vyuoni, twende kwenye mashule. Kuanza kuwapa vijana na watoto majukumu ya kutaka wao wenyewe kuwajibika katika maisha yao. Tutakapoanza kuwapa majukumu ya kuwajibika kwenye maisha yao, ndio wataweza kuwajibika kwa wenzao.
Kiongozi ambaye hawezi kuwajibika kwa watu, maana hata yeye mwenyewe hawezi. Na uhakika nikienda nyumbani kwake kwa ni familia yake bado nitakuta matatizo. I guarantee you 100%. Kiongozi ambaye hawajibiki kwa watu, na uhakika nikienda kuongea na watoto wake na wake zake au mke wake, lazima there is a problem. Kwa sababu haya matatizo unajua hayaanzi tu kwenye hewa.
Mm.
Yanaanza tangu kwenye makuzi, kwenye malezi, makuzi huko yanaenda, mtu anakuwa nayo.
Foundation. Mm.
Uwezi ukakuta mtu ana matatizo ukubwani ukafikiri amekuwa vizuri tangu utoto. Hapana.
Mhm.
Lazima kutoka kuna matatizo huku alikotokea.
Mm.
So lazima tuanze.
Kwa hiyo hili tatizo linaangukia wapi katika hizi pila zetu? Uongozi, uwajibikaji, wapi linaangukia?
Ili linaangukia kwenye uwajibikaji.
Mm.
Kwa sababu umeona kama sasa hivi tuna uongozi mzuri wa Rais Samia.
Mm.
Lakini kuna baadhi ya watu kama hivi sasa mpaka waziri mkuu ameenda Gombe, kuna watu bado hawajibiki.
Mpaka agombe ndo vitu vifanyike.
Kwa hiyo ndio maana tunasema uongozi mzuri ambao Samia ameuweka, tuna waziri mkuu ambaye ameonyesha kuwajibika. Maana yeye naye pia ndio msaidizi wa mama na anasimamia hivyo vitu. Kaonyesha kuwajibika kwenda kuhakikisha hivi vitu vinafanyika na kwenye matatizo kwenda kabisa kule ndani. Kwa hiyo changamoto iko hapa kwa wasaidizi wao sasa na wale watendaji wao kwenye kuwajibika.
Yeah, na ili uweze kuwajibika lazima uwe unajua vision ya kiongozi wako. Wewe huwezi kuwa yani kiongozi yako amekupa kazi ambayo wewe hujui maono yake.
Lazima, yeah.
Yani unakaa tu.
Sasa ndio hapo tunarudi pale niliposema mwanzoni kwamba
Mm. Kama hujui kiongozi, maono ya kiongozi wako unafanya nini hapo?
kuna kitu kimoja kikubwa, kuna kitu kimoja kikubwa ambacho nafikiri tulikizungumza na tutaendelea kukizungumza pia.
Huwezi kumsaidia
Vitu vingi tunaongea hapa. Culture, tamaduni, mazoea, mazingira ni kitu kikubwa sana. Kiasi ambacho hata kama mimi ukinipa maono, ukanipa nini, ukanipa nini, bado ni ngumu mimi kubalance hivyo vitu.
bado.
Ndio hapa tukazungumza kila siku. Nafikiri hata
Yani kama ushakuwa na virus tayari.
Mheshimiwa Kitila alisema tutabadilisha mifumo, tutabadilisha hivi vyote, lakini kama hatuwezi kubadilisha fikra za hawa watu, tuna changamoto.
Mm. Mm. Mindset ya fikra.
Kwa hiyo
Mm. Kwa hatuendi bila fimbo.
ndo nasema tunaanzaje kupanda mbegu kwa watoto wetu ili
Kwa sasa tunahitaji Kwa hawa waliopo ambao washaharibika, hawa wanatakakiwa wapelekwe na fimbo hawa.
hawa ni viboko tu, hatuna ujanja. Hapa ni viboko.
Hakuna ujanja
Na kwa sababu gani? Kwa sababu lazima tuwe wakali, kwa sababu tunapoanza kupanda, unajua wenzetu kinachowasaidia ni kwa sababu tayari zile mbegu walishazibadilisha. Kwa hiyo wana uwajibikaji, wana wao binafsi na wana uwajibikaji wa watu.
wao binafsi. Mm.
Pamoja ndio nao wana matatizo yao, lakini wana uwajibikaji. Nikisema wenzetu nina maana nchi zilizoendelea. Sisi ni nchi zinazoendelea, wao wameshaendelea.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo manake wao tayari watu wana uwajibikaji. Yaani mtu hahitaji kusukumwa kupambania maisha yake au maisha ya watu wanaowaongoza.
Mm. Sawa kabisa.
Sisi huku hatuna hicho kitu.
Hatuna.
Kwa hiyo manake tunatakiwa tuanze kupanda hizo mbegu kwa watoto wetu nyumbani na mashuleni na kwa kutengenezea watoto discipline.
Mm. Mm-hmm.
Then sasa kwa hao ambao wakubwa ambao tunawapa kazi, tunawapa majukumu na tunawalipa hela za umma, wawajibishwe.
Mm. Mm.
Ikibidi watolewe kazini, wafukuzwe au wafungwe, wapelekwe jela.
Sawa.
Maana that's the only way. Unajua mtoto mdogo una chance ya kumbadilisha, lakini mtu mzima you can't.
Mm. Lakini hawa samaki mkunje angali mbichi.
Hawa mtu mkubwa yani lazima inabidi. Unajua mtu mdogo akija akikupiga kibao unaweza ukamshika ukamwambia acha, unaona, ukamcontrol. Mtu mzima akifanya hivyo there is no way. Umeona? Kwa hiyo maana yake inabidi ukali fulani uwepo.
Mm. Mi nafikiri yani umeongea vizuri. Hawa watolewe, yani kwa sababu katika hao walioharibika wako wachache ambao wanajielewa, wanawajibika wenyewe. Kwa hiyo labda iwe ni kwamba watu ambao tayari wameshaharibika na hii mifumo ya kutaka kuongozwa na fimbo watolewe kwenye hizi nafasi.
Muda wote mpaka kiongozi atangaze ziara, watolewe.
Watolewe tu, alafu wawekwe watu ambao wako tayari
Umeona? Wako tayari either kubadilika au kusimamia maono vizuri kwa wao.
kwenda yeah. Mm.
Unajua issue excellence, yani kutaka kufanya kitu vizuri bila kusimamiwa, kinakufanya wewe mwenyewe kwanza unapata reward, yani unapata wewe mwenyewe thawabu binafsi, kwa sababu unakuwa umechangia na umetengeneza mifumo chanya wewe mwenyewe kwanza binafsi ya kuwasaidia wengine, na wewe mwenyewe unajisaidia umo umo.
Mm.
Kwa hiyo inakupa sana sana kisaikolojia na kutengenezea mood, na kutengenezea hali fulani ya kuwa na furaha na kujiona umechangia kitu fulani positive.
Mm.
Sasa kinachotokea, kwa sababu sisi hatujakuwa na hivyo vitu, hatuoni kama hichi kitu ni sawa. Kwa hiyo sasa hatuwezi kukimbizana na watu kama hao. Mtu ambaye yuko tayari kuwajibika, manake mheshimiwa mama hapa hahitaji kutumia nguvu nyingi sana.
Mweke pembeni akahangaike huko.
Waziri mkuu hahitaji kutumia nguvu nyingi sana, umeona?
Mm.
Na hii sasa tunazungumzia hela ambazo Tunapata kiongozi ambaye ameenda amehangaika kutafuta hizi hela kwa
Alafu mtu anakuja ana misuse au anatafuta namna ya kuzipiga.
umeona, au vitu vimekaa tu, umeona, wakati kuna watu wana shida, umeona.
No, vimekaa tena vimeharibika. Yaani kuna vitu vya thamani vimeharibika, watu wameenda wamevirusha bila uchungu. Yani ingekuwa hata ni kitu chake amekinunua kwa hela yake, anakuwa na uchungu nacho, lakini kwa sababu ni vitu vilivyonunuliwa na fedha za umma za walipa kodi wa Tanzania wa nchi hii, wanaenda wanavitupatupa ovyo. Yani pale kuna mavitanda mazuri yamerushwa huko, kuna makompyuta, mamashine yale ambayo ni ya jamani.
Umeona.
Ndio unajiuliza huyu mtu amesoma, ana akili timamu eh?
Sasa ndio hii changamoto ipo sana kwetu. Tunaposikia gari neno umma, psychologically sisi tuna matatizo kisaikolojia, tuna matatizo.
No wonder, no wonder, no wonder
Ndio maana nitakurudisha. Sisi tunaposikia neno umma, psychologically tuna matatizo kufikiria kwamba ni free au vitu ambavyo doesn't matter.
Ni vitu vya bure.
Ndio maana hata ile mikopo watu waligoma au walishindwa kurudisha, kwa sababu ukishasikia umma au serikali tayari yani tunaona lakini tunasahau serikali au umma ni sisi, ni sisi, yani ni sisi wa Tanzania.
Yeah, ndio Tanzania hawakurudisha hela za benki, zinarudishwa, hela za serikali inakuja bure. Ni hela zetu baadhi. Yani kwa kweli kuna kazi kubwa ya kufanya.
Sasa wao wakisikia umma, gari la umma ndo ligongwe gongwe, endesha tupa huko.
Ofisi za umma ovyo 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 ovyo, ofisi za umma zinakufa.
Magari ya serikali gonga gonga tupa. Umeona?
Yaani watu ofisi zao binafsi zinachanua, lakini ofisi za umma zinakufa.
Umeona? Ukisikia umma, yani hakuna ile uwajibikaji kwamba hii ni ya kwangu, mimi ni Mtanzania.
Why?
Yani I wish sisi ndio wachukue tuwabandike hivi umma umma umma, yani kila mtu awe nayo lebo imeandikwa umma.
Mi nafikiri Dr. Samia kama alivyokuja akataka wawekezaji wa bandari, hata hizo ofisi zote za umma awape watu binafsi waendeshe, kwa sababu watu wakipewa binafsi wanafanya vizuri.
Umeona?
Wai hawa walioajiriwa wanalipwa mishahara ya serikali wanaua, yani vitu vinakufa kabisa.
Umeona? So
Ofisi za umma zinakufa, magari ya umma yanakufa, kila kitu cha umma cha serikali kinachohusiana na kodi za wananchi walipa kodi zinakufa, na fedha hizi zinazoenda kwenye hizi miradi ya maendeleo zinapigwa, hazifanyi kazi vile inavyopaswa.
hakuna accountability, hamna mtu ambaye anaumia kwenye kitu ambacho ni umma au serikali, yani ni wachache. Kwa hiyo
Sasa hayo yanakuja mpaka huku kwenye sasa huku kwenye family level, huku mtaani, au tunazungumzia wasomi sasa.
sasa si ndio vinavyotoka, ndio vinavyotoka.
Hapo tunazungumzia role models.
Hawa ndio waliosoma watuongoze.
Ngoja turudi, ngoja turudi.
Kama ni changamoto kwa
Hao si ndio role models? Wamesoma, wana masters, maprofesa, manini. Hao ndio wako kwenye hizo ofisi, na ndio matokeo yake badala ya kuchanua zinakufa. Njoo sasa kwenye hawa ambao ndio hawa labda hawana hizo elimu kubwa, hali ikoje?
nahitaji break.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza.
Kwa hiyo hali ikoje after break? Hawa wa kawaida sasa.
I say.
Ukija huku ndio maana umaskini ni mkubwa sana, kwa sababu watu hawataki kuwajibika. People they want free money, kwa sababu wao wenyewe wanashaona ndugu zao wakienda serikalini wanapiga hela wanarudi. No uwajibikaji, no kujali mali ya serikali.
Watu, kila mtu anaona kuingia kwenye ubunge au uongozi ni fursa.
Kwa hiyo that is the trend. Yeah, hiyo ndio trend.
Yani hawaoni, hawaangalii kinachotakiwa kufanyika, wanaangalia watakachokipata wao.
Yeah.
Sasa kwa bahati mbaya, hii ni changamoto kubwa sana ya Tanzania. Waomba kazi wanaangalia tu mishahara watakayopata, hawaangalii mahitaji ya mwajiri.
Mishahara ya mwajiri.
Kwenye mahusiano, wanawake wanaume wanaangalia watapata nini kwa huyo mtu anayemuoa au kuolewa naye, hawaangalii wao wanapeleka nini au wanahitaji kwa nini.
Umeona sasa jambo linavyoenda, eh? Liko kila mahali.
Liko kila mahali.
Liko kila mahali. Hapa wanakujaga sisi kwenye mradi wetu wa wadada, watu wanalalamika, wadada wavivu, wadada wafanyikazi, nyinyi huko maofisini mnafanya kazi, nyinyi si ndio tunaona mnafokewa na baadhi ya viongozi waadilifu, viongozi wanaojua maono ya rais, maono ya nchi, wanawafokeeni nyinyi ambao ndio huko majumbani tunawategemea, mna watoto ambao wanawaangalia kama role model. Sasa mnatuletea taifa gani?
Hata issue iliyopita juzi ya bandari ni kitu hicho hicho. Sisi wananchi wengi vitu sio wengi nasema, au wananchi ambao walionyesha kwamba hawajielewi au wanaona kuna wasiwasi na mkataba wa bandari, wengi walichokuwa niangalia ni wao, sisi tutapata nini?
Tapata nini, sijui nini. Lakini hawafikirii unazungumzia mtu anayekuja kuinvest billions.
Ufikiri zile hela anazokuja kuinvest.
Billions. Hawaangalie anachokuja kukifanya hapa.
Unaangalia wewe unachokuja.
Wewe unaangalia wewe. Sasa somehow tunakosa balance ya kujua nikiwa na hii glasi ya maji au kama sina maji, ninapotaka maji kwako, lazima nitambue wewe nahitaji kukupa nini ili unipe maji.
Maji. Sisi tunapenda kupewa bure bila kutoa chochote.
Sisi tunapenda kuangalia bure tu au tunataka kutoa kidogo tu. Sasa ndo tunarudi kwenye mfano huu hapa. Watu ambao wanataka vitu vizuri hawataki kutoa hela zenye thamani ya hicho kitu. Sijui umenielewa.
Yaani inaenda kila kitu.
Alafu watu wenye thamani ya hicho kitu wanataka walipwe hela zaidi ya hicho kitu. Sijui kama umenipa.
Yaani kwa kweli ukiliangalia hilo unaona Tanzania bado ni kuna bomu kubwa, kuna tatizo kubwa sana, na haushangai kwa nini watu ni maskini, kwa nini watu wako majumbani wanalalamika hawana ajira, hawana kazi, kwa sababu tuna watu ambao ni mizigo, hawataki kuwajibika, na hawataki kwenda kwa stages, kanuni za mafanikio.
It's a problem. Kuna bomu. It's a big problem. Kanuni. Hawataki kufuata kanuni za maisha, kanuni za principles.
They don't want. Ndio maana mtu akiajiriwa akipewa tu nafasi kidogo, ndani ya siku mbili anataka awe na gorofa, awe ana maisha ambayo hayapo, you know?
Anataka akipo hicho kitu. Ndio haya mambo ambayo wanasema kila mtu anataka kukimbilia kufanya kazi TRA.
Yeah, kwa nini?
Kwa nini wanatafuta urahisi?
Kwa sababu anatafuta ya ndio hayo tu.
Tafuta urahisi.
I say tatizo kubwa.
Haya bwana, twende break kidogo.
Breki gani tena? Wow, kama kuna watu haya, sikiliza, kwenye mradi wetu wa wadada.
Changamoto.
Ngoja niongelee leo kitu kimoja.
Changamoto. Nilikuwa nataka ni restart computer.
Tuna hii project ya wadada wa kazi ambayo tunasema ni sehemu ya kuanzia, na Rais Samia amekuwa akisema serikali haina ajira za kuajiri, haitengenezi ajira, inawatengenezea watu mazingira, watu waweze kupata sehemu za kuanzia. Yani watengeneze ajira, you know. Na sisi sasa hivi tuna soko kubwa sana kutokana na watu wameamka wanakwenda kufanya kazi. Kuna hili soko la kazi za ndani, house management, ambayo ina fursa kubwa sana kwetu sisi. Sasa kinachotokea na kinaendana sana na hii issue ya leo hii ya watu kutokupenda kufanya kazi. Kwanza hawataki watu, mtu hana kazi, hana biashara, yuko mtaani. Na kundi kubwa la wanawake hao ndio wengi zaidi ambao wako majumbani wanasubiri kuolewa, na sio tu kuolewa, kuolewa na mwanaume mwenye hela.
Subiri kuolewa.
Kuolewa tu na mwanaume ambaye anaanza maisha, waende wakapambane pamoja, hawataki hicho kitu. Yeye anataka mwanaume ambaye tayari ana gorofa lake, ana bangalo lake, ana magari yake.
Si ndio hiyo? Ndio hicho ndio tulichosema. Yeye anaangalia anachokitaka yeye.
Yeah, angalie hali halisi.
Sio yeye anatakiwa atoe nini.
Na mimi siku zote nawaambiaga, wewe kama mwanamke ni msaidizi.
Anachokitaka yeye.
Sasa msaidizi sio mzigo wala sio golikipa.
Sasa sio walivyokulia hivi.
Kwa hiyo sisi tunataka kubadilisha kanuni ambazo Mungu ameziweka. Mungu ametuumba sisi wanawake kuwa wasaidizi. Maana yake unaweza ukaanza maisha na mtu ambaye na yeye anaanza maisha. Wote mkachanganya nguvu zenu mkafika mnapotaka. Lakini sisi tumegeuza. Tunataka sasa, yani kama vile ukidondosha hiki kitabu kinatakiwa kinadondoka gravity. Lakini sisi tunataka kitabu kitoke chini kipande juu. Sio kama unaelewa ninachojaribu kusema.
Labda niwasaidie pia. Maana sio tu hata kidini, hata kwenye katiba yetu hii picha ni ya nani na nani?
Ni ya bibi na bwana na mwanaume.
Mwanamke na imeandikwa nini? Uhuru
Sioni hapo.
na umoja.
Uhuru na umoja.
Mwanamke, mwanaume, mwanamke. Kwa hiyo hata misingi yetu sisi ya nchi yetu iko hivi. Sasa tunashindwa kuelewa, sijui tumetoa wapi huu mfumo ya kwamba kwanza mfumo wa kwamba kwanza watoto wa kike waolewe wadogo, alafu pili wasichana ndo wawe tegemezi.
Tuna mifumo ambayo ni tofauti. Wawe tegemezi.
Umeona? Ambayo nashindwa kuelewa kwa sababu ni vitu ambavyo tumevichukua zamani zamani huko. Sasa tumekuja kuanzisha nchi yetu, tunaamini hivi vitu vizuri viko kwenye katiba, lakini bado tunashindwa kuviapply, kuwa na hekima ya kuviapply. Nafikiri hapo ndo changamoto ilipokuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo again tunarudi kule kule, ni mazoea na mila na desturi mbaya ambazo zinatufikisha hapa, ambazo wanawake na wanaume wanashindwa kuzifanyia kazi.
Yeah.
Nikisema wanaume na maana gani? Wanaume ni baba, sisi ni mababa. Kwa hiyo unapokuwa na watu wa kike, maana yake wewe una majukumu ya kuhakikisha watu wako wa kike wanakuwa kwenye misingi sawa na watu wa kiume. Then kunapotokea fursa, na wao pia waweze kuchukua hizo fursa. Tumezungumzia fursa tulizokuwa nazo hapa. Fursa zingine za kukaa kazini, zingine za kutokaa kazini. Sasa watoto wa kiume wanaweza kuchukua hizi fursa, lakini watoto wa kike wanakatazwa. Sasa huo usawa au hii balance ya nchi yetu Kuwa na uhuru na umoja tunaipataje kama mtoto wa kiume anaruhusiwa kufanya vitu, wa kike anakatazwa?
Mm.
Lakini wewe wa kike leo hii tuko tayari kumcheza ngoma, tuko tayari kumuozesha.
Na kumuozesha kwa mtu ambalo hujui litaenda kuishi naye vipi, atamwabuse vipi,
Umeona? Lakini akija akisema anataka kufanya kazi, naambia hiyo kazi sijui uko usiende ni mbaya, haikufai.
haikufai. Mm.
Lakini wa kiume kidume changu hichi.
Mm.
Umeona?
Yeah.
So ni changamoto.
Nafikiri umeongea
Alafu kingine pia kibaya zaidi ambacho inabidi kweli tukiseme, mwanamke unapokubali kusoma au wazazi wako wanapojitahidi kukusomesha, alafu baada ya kupata hiyo elimu yote umeenda sijui PhD, masters au degree, unakuja kuolewa, vyeti vyako unaweka kwenye makabati, una surrender.
unasalenda kila kitu.
Kwa nini? Kwa sababu changamoto, ngoja niseme kimoja cha mwisho ili umalizie.
Ndio hiyo nafikiri hii tatizo.
Leo hii tunawasema sana watu wa vijijini au watu wa huko ambao bado watoto wao wanawaozesha wakiwa wadogo. Tunakataa hicho kitu, si ndio? Ambao kisingizio chao kikubwa kwa nini nipoteze hela kwa kumsomesha mtoto wa kike?
Mm-hmm.
Sasa wewe unaekaa mjini au uko kwenye mikoa ambayo imeendelea, unasomeshwa au umefanikiwa kusoma mwanamke, alafu ukaolewa, ukakalia hiyo degree na masters, ufanye kazi.
Bora hata yule ambaye hakupoteza hela yake.
Sasa bora yule kijijini ambaye ameozeshwa tu akapoteza hela. Leo hii tunaanza kuwanyoshea vidole wao kwa kuwaambia msiwaozeshe watoto, lakini nyinyi ambao mmesoma mnaolewa, mnajiboteka nyumbani.
Yeah. Mm. Na mimi hapa nataka nikazie, wazazi nao wanachangia, na ndio hao wazazi na familia zinatengeneza haya mabomu yanayokuja kuajiriwa na serikali kwenye ofisi za umma au hata kwenye ofisi binafsi, mashirika binafsi.
Haya bwana.
Alafu hao watu wanaacha kuwa productive, hawaendi kuwa productive, wanaenda kuwa majambazi, wanaenda kuwa wezi, ni kuwaza tu madili jinsi ya kupata hela za rahisi na kufanikiwa kwa haraka, lakini sio wawajibikaji, sio wapambanaji, sio wazalishaji. Kwa nini? Kwa sababu humu nyumbani ndio hayo mambo ya uvivu. Watu wanapenda kukaa, mtu anataka tu aolewe akae. Mzazi mwenyewe anamuencourage mtoto usiende kufanya kazi, lakini akija bwana kumuoa, haya sawa, nenda. Kwa hiyo wewe unamsukuma mtoto akaolewe.
Aolewe. Kelele nyingi, michango mingi sana
Ehe, unamsukuma mtoto kuolewa, unaona ndio jambo la fahari la maana, lakini mtoto akitaka kwenda kufanya kazi, kuanza kujijenga, au wewe kumsukuma akafanye kazi, aanze kujijenga, kujua nini maana ya kujitegemea.
Au kumsukuma afanye kazi.
Mzazi hutaki. Wewe unataka mtoto akae, labda kazi, kuna hizi kazi za ndani mtoto akafanya, unaona mtoto wangu atateseka, mtoto wangu akae nyumbani.
Sasa nikwambie,
Sasa huyo mtoto unayetaka akae nyumbani, unaona ataenda kuteseka, unamfundisha, unamharibu. Matokeo yake sasa hivi tunalalamikia mmomonyoko wa maadili. Watoto hawataki kazi, wanataka vitu vizuri. Ndio, wewe umemlea, umemtengeneza, hujampushi mtoto kufanya kazi, hujamfundisha mtoto skills, kuwajibika.
wakati tumetengeneza wenyewe, kuwajibika, kuwajibika.
Thank you very much.
Umeona?
Hujamfundisha mtoto kuwajibika.
Na ndio hicho ni muhimu sana.
Kwa hiyo anataka vitu vya bure. Hata watoto wa kiume ndio wanajikuta wanaingia kwenye makundi hayo, wanataka vitu laini laini, vitu bure bure, nini, simu nzuri, kula vizuri, nini. Watoto wanafanywa vibaya. Kwa nini? Mzazi umechangia. Wazazi wengi wanachangia, hawasukumi watoto kufanya kazi, hawafundishi watoto uwajibikaji. Matokeo yake wale wachache wanaopata serikalini wanaenda kuiba, wanaenda ndio hao wanaenda kufanya mambo ya ujinga ujinga ovyo ovyo.
Yes. Kwa sababu wote tumetengenezea elementari ya kwamba pata zaidi toa kidogo.
Yes.
Pata zaidi toa kidogo.
Kwa hiyo taifa hili tumelitengeneza wenyewe.
Tumetengeneza wenyewe na
Tulipo hapa tunawapa shida viongozi wazuri bora kama akina Samia na akina nani waziri mkuu, tunawapa shida.
nimalizie. Kuna viongozi wazuri nao, lakini
Rais Samia toka mwanzo yeye ni rais ambaye anawajibika, ni mwajibikaji. Kwa hiyo yeye maskini wa Mungu ana assume, anakasirikaga kwa sababu anaona hawa watu hawajibiki, wanamwangusha.
na unamwona mpaka saa nyingine anakasirika kabisa, anakasirika, ana hasira ya.
Ndio hivyo nani anataka hata kupiga watu ngumi pale Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini ndio hivyo.
Sisi tutafanyaje? Kiukweli sisi tutafanyaje? Kwa sababu kama nilivyosema ni magonjwa, ni virus, ni si mifumo tuliyoirithi miaka na miaka na miaka.
Kansa ni yani, haya ni magonjwa makubwa sana.
Wakati tunawalalamikia wenzetu wa nje kwa majanga yao waliokuwa nayo, lakini haya yetu ni makubwa mno, ambayo kwa kweli tunahitaji kuzaliwa upya.
Sana.
Kanuni hazibadiliki jamani, hata siku moja.
Hazitabadilika.
Kilichokuwa juu lazima kitadondoka chini, kwa sababu kuna gravity.
Yeah.
Uombe usiombe, ufunge usifunge, uende shule usiende shule, kitadondoka.
Kitadondoka tu.
Gravity iko, Mungu ndo ametengeneza. Kuna hizi kanuni. Kanuni za mafanikio zinahitaji kupambana, lazima upambane, lazima ufanye kazi, lazima uwajibike, lazima tuwajibike.
Kila kitu kina kanuni. Nenda kasali, kaombe, kanyaga mafuta, miminiwa maji, lazima ufanye kazi.
Hakuna kitu kirahisi. Kwani tuzungumzie mfano wa Mungu?
Otherwise ni wizi, ndio hao wanaiba.
Ni wizi hapa. Tupe mfano.
Yaani ukifanikiwa tu bila hizi kanuni ni wizi, umeiba.
Tuzungumzie mfano rahisi. Ni wizi. Sifanya hivi kirahisi tu. Bwana, kwa Wakristo wanasema Biblia, Mungu aliumba dunia kwa siku ngapi? Siku 6, ya saba akapumzika.
Saba.
Kwa nini hakuumba siku moja tu?
Haya, tumalizie hapo.
Jamani, basi wiki ijayo hii ndio 50-50 na mama tuzungumzie uongozi, uwajibikaji, usawa wa kijinsia, maendeleo. Wajibika, tuwajibike Watanzania.
Twende na